إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة الكرام عباد الله، الشرك جرم كبير وذنب عظيم، وشر ما يكتسبه العبد وأسوأ عمل يقع فيه. ذلكم هو الشرك، أعظم الذنوب، ما عصي الله عز وجل بذنب أعظم من الشرك. عباد الله، ndugu zangu katika iman, ashirk, ushirikina, jirmun kabirun, ni kosa kubwa sana mbele ya Allah jalla wa ala, wa dhanbun adhimun, na ni dhambi kubwa mno zaidi ya madhambi, wa sharru ma yaktasibuhu al-abd, na ndiyo shari mbaya zaidi ambayo mja anaichuma dhambi hiyo, ndiyo shari zaidi ambayo mja wa Allah anaichuma dhambi hiyo ya ushirikina, ndiyo shari zaidi katika ulimwengu. Wa aswau amalin yaqa'u fihi, na ndiyo amali mbaya zaidi na mbovu zaidi ambayo anatumbukia ndani ya dhambi hiyo au ndani katika ushirikina yule mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio amali mbaya zaidi ambayo anatumbukia ndani yake mja wa Allah jalla wa ala. Kadhalika ibadallah, dhalikum huwa shirku, hiyo ndio ushirikina, a'dhamu dhunub, ambayo ushirikina ambao ndiyo dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah katika madhambi yote. Wama usiya Allah jalla wa ala bidhanbin a'dhama min ash-shirki, wala hajawaipo Allah jalla wa ala kuasiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi ya aina yoyote ambayo ni kubwa zaidi kama alivyoasiwa kwa dhambi ya ushirikina. Ndiyo dhambi kubwa zaidi ambayo Allah jalla wa ala ameasiwa na mwanadamu. Hakuna dhambi hiyo iliyokuwa kubwa kama mja kufanya ushirikina, kumshirikisha Allah jalla wa ala. Ibadallah, idhan الشرك بالله هو الذنب الوحيد الذي لا يغفره الله تعالى لمن لقي الله به. يا عباد الله، tambueni kuwa ashirku, ushirikina, huwa dhambu alwahid, ndio dhambi peke yake ambalo alladhi, dhambi ambalo la yaghfiruhu Allah ta'ala, Allah halisamehe dhambi hilo jalla wa ala, liman laqiya Allah bihi, kwa yule ambaye atakayekutana na dhambi hiyo ya ushirikina, ghairu taibin, Hali ya kuwa hajatubia, ni musirrun, ni mwenye kuendelea na dhambi ya ushirikina mpaka katika ala firashi almaut, yuko katika godoro la kifo, bado anafanya ushirikina. Wanaingia waganga hawa, wanatoka hawa, mahirinzi haya na matalasimu haya, basi ajue kuwa yeye basi Allah hamsamehe akifa na dhambi hiyo. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, anasema Allah jalla wa ala katika kitabu chake kitakatifu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Anasema Allah jalla wa ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hasamehe yeye kushirikishwa pamoja na yeye na chochote. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe chini ya dhambi ya ushirikina kwa yule mwenye kumtaka katika waja wake. Waman yushriki billah, na yeyote atakayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman adhiman, kwa hakika amezua dhambi kubwa, amefanya iftara, amezua dhambi kubwa. Waman yushriki billah, na yeyote atakayemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'idan, kwa hakika amepotea upotevu wa mbali kabisa. Ibadallah, ushirikina ndio dhambi pekee la yughfaru, haisamehewi mbele ya Allah jalla wa ala, lakini madhambi mengine yote Allah anayasamehe kwa yule ambaye atakayetubia. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah akasema kuwa anasamehe madhambi yote, lakini yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina na hajatubia hapa ulimwenguni, basi Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe milele mtu huyo. Kuonesha qubhun, uchafu na ubaya na khuturatu shirk, hatari ya ushirikina. Ndugu zangu katika iman, ya ibadallah, fal anbiya, qala Ibn Kathir الشافعي رحمه الله الدمشقي القرشي، الإمام ابن كثير رحمه الله katika tafsiri yake Tafsiri al-Quran al-Azim alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, Allah aliposema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, ay maana yake la yaghfiru li'abdin laqiyahu wa huwa mushrikun bih, Allah hamsamehe mja yoyote ambaye atakayekutana naye na hali ya kuwa mja huyo ni mwenye kuendelea kumshirikisha Allah, hajatubia hapa duniani. Wayaghfiru ma duna dhalik, na Allah anasamehe chini ya hapo, ay min adh-dhunub, anasamehe chini ya dhambi isiyokuwa ya ushirikina, liman yasha min ibadihi, kwa yule mwenye kumtaka katika waja wake. Kwa hiyo mtu akifa na dhambi ya ushirikina, huyo basi amekufa na dhambi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumsamehe milele abadan. Ibadallah, fama ba'atha Allahu al-anbiyaa war-rusul illa lida'wati an-nas ila at-tauhid wa takhlisihim min ash-shirki bikulli suwarihi wa alwanihi. Allah jalla wa ala hajatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mitume yake, Allah hajatumiliza wala kutuma manabii na mitume isipokuwa kwa ajili ya kulingania watu katika tauhid, wa takhlisihim min ash-shirki, na kuwatoa watu na kuwanasua watu kutokamana na ushirikina, bikulli suwarihi wa alwanihi, kila kutokana na aina zake na sampuli zake zote, aina zake za ushirikina zote, ilikuwa manabii na mitume wakiwalingania watu kuacha ushirikina na kuwakemea kutokamana na ushirikina na kuwalingania katika tauhid. Hiyo ndio ilikuwa da'watul anbiya'i war-rusul, da'wa ya mitume wote na manabii ilikuwa akianza na tauhid na kukemea na ushirikina. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni ar-rahmani alihatan yu'badun. Wote ilikuwa wakilingania tauhid, wakianza na tauhid, wakikemea kutokamana na ushirikina. Ya ibadallah, kadhalika ya ibadallah, wad'awatu ila at-tauhid, ulinganizi kulingania katika tauhid, wa nabdhun min ash-shirki, na kuitupilia mbali ushirikina na kukemea ushirikina. Asasu da'wati al-islam, ndio msingi wa da'wa, msingi madhubuti wa da'wa ya Uislamu, ndio al-aslu al-asil, ndio msingi madhubuti Wa da'wa yote ya Uislamu. Kwanza watu watakiwa linganizi waanze kulingania tauhid na kukemea kutokamana na ushirikina. Ibadallah, ashirk amrun khatirun jiddan, ushirikina ni jambo hatari sana. Watambuu khuturatuhu, na linaanza kuchimbuka na kuja ule ukhatari wake ushirikina, min annahu muhbitun li jamii al-a'mal, ni kuwa ya kwamba huo ushirikina unaporomosha matendo yote ya mja aliyofanya ya miaka 70 au 60 katika umri wake. Ushirikina wa sekunde moja unaporomosha matendo yake yote ya miaka yote. Dhakara rabbuna jalla wa ala fi surati al-an'am adada min al-anbiya thumma qala walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Dhakara rabbuna jalla wa ala, ametaja Bwana wetu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul an'am, katika suratul an'am ametaja adada min al-anbiya, idadi kubwa katika manabii. Thumma qala, kisha akasema baada ya kuwataja manabii wengi katika suratul an'am, kisha akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau hawa manabii waliotajwa hapa lau wandimshirikisha Allah jalla wa ala, basi ndiporomoka matendo yao yote ambayo walikuwa wakiyafanya matendo hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi ya ushirikina. Na mitume iko mbali na ushirikina, lakini Allah jalla wa ala anatoa makemeo makali kuhusiana na ushirikina. Lau mitume hii na manabii hao wandimshirikisha Allah, basi matendo yao yote ndiporomoka ambayo waliyafanya hapo nyuma. Ibadallah, fama baluna, sisi tuna nini mbele ya mitume ya Allah jalla wa ala ambao wao ni maasumun, wamehifadhiwa na makosa, lakini Allah anawapa tahdid, vitisho kutokana na dhambi ya ushirikina. Kadhalika ya ibadallah, ashirku yuhbitu amala sahibihi walau kana nabiyan min al-anbiya. Yaqulu Allah tabaraka wa taala walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Ibadallah, ayuha al-ikhwatu al-kiram, ashirku ushirikina yuhbitu amala sahibihi, ushirikina unaporomosha matendo ya yule mtu ambaye mwenye kufanya ushirikina. Walau kana nabiyan min al-anbiya, hata kama atakuwa ni nabii katika manabii wa Allah, matendo yake yote yataporomoka. Qala Allah jalla wa ala, amesema Allah aliyekuwa ametukua katika kitabu chake kitakatifu akimwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Kwa hakika tumefunua wahi, walaqad uhiya ilaik, kwa hakika ya Muhammad tumefunua wahi kwako, wa ila alladhina min qablik, na tumefunua wahi kuwapelekea wale ambao waliopita kabla yako. La in ashrakta, lau undinishirikisha au undimshirikisha Allah na chochote, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yandiporomoka, ya miaka yako yote ya 63, matendo yako yote yandiporomoka. Naambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, wala takunanna min alkhasirin, na wallahi ulikuwa pamoja na wale ambao walikula hasara, ulikuwa pamoja na wale ambao wenye kula hasara. Allah kisha akamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, balillaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake tu basi muabudu na uwe pamoja na wale ambao wenye kushukuru. Akamkemea mtume wake kutokamana na ushirikina, na anamwambia lau ndinishirikisha na chochote katika shirki, basi matendo yako yote ndiporomoka. Miaka 63. Leo wangapi wanakwenda kwa waganga? Leo wangapi watoto wanavalishwa hirizi? Leo vyumba vingapi havifunguliwi kwa sababu ya majini? Leo ng'ombe wangapi watu wanachinjia majini? Leo mbuzi wangapi watu wanafugia majini? Leo waganga wangapi leo wanaweka katika madude yao na kutangaza katika masuala ya ushirikina? Hawamwogopi Allah wala hawaogopi dhambi hii ya ushirikina, ambayo ndio dhambi ambayo Allah peke yake hasamehi dhambi hii ya ushirikina. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ya ibadallah, والشرك يحرم على صاحبه الجنة Na ushirikina unamuharamishia mtu wake mwenye kufanya ushirikina kuingia katika pepo ya Allah ni haram. Wa yukhalliduhu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha, na unamuweka ushirikina mtu mwenye kuufanya kukaa motoni katika moto wa jahannam milele, hali ya kuwa ni milele, atayekuwa humo hatotoka kwa sababu ya ushirikina. Idhan ya ibadallah, kwa hivyo yenye waja wa Allah, wakafaa bishirki billah, inatosha kuwa ushirikina kumshirikisha Allah ithman wa sharran, kuwa ni dhambi kubwa na ni shari kubwa sana. Anna aqibatahu, kuwa hakika mwisho wake alhirmanu min aljanna, ni kunyimwa mtu kuingia pepo ya Allah, walkhulud fi nnar, na kukaa motoni milele, mtu azinduke kutokamana na ushirikina. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, anasema Allah jalla wa ala katika kitabu chake kitakatifu, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah anasema innahu man yushrik billah, hakika hali na shani ilivyo, yoyote atakayemshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljannata, hakika ya kwamba Allah amemharamishia mtu huyo kuingia katika pepo yake. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni, moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, na hawatapata madhalim, ay wa ma lilmushrikin, hawatapata washirikina min ansar, wasaidizi na wenye kuwanusuru wao katika moto wa jahannam. Kwa hiyo shirki, mtu ambaye atakayekufa nayo na aliyekuwa hajatubia ni motoni milele, hatotoka humo. Maisha haya ya dhiki, na bado akifa ataingia motoni milele kama hajatubia. Yakulu Allah tabaraka wa taala aidan, na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Allah anasema hakika wale ambao waliokufuru katika miongoni mwa watu waliopewa kitabu na washirikina, hawa ni motoni milele, watakaa humo milele, na hao ndio shari ya viumbe. Viumbe waovu wabaya ni hawa washirikina na makafiri. Ndugu zangu katika imani, kadhalika yaqulu alayhi salatu wassalam fi sahih, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi fima rawahu al-Bukhari, aliyepokea al-Imam al-Bukhari, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, rawahu al-Bukhari. Yoyote ambaye atakayefariki na aliyakuwa anamuomba Allah kinyume chake na mshirika mwinginewe, basi mtu huyo ataingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kadhalika wayaqulu alayhi salatu wassalam, anasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman laqiyahu yushriku bihi dakhala an-nar, rawahu Muslim. Yoyote atakayekutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha yeye na Allah na kitu kingine, basi huyo ataingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ya ibadallah, ayuha alahibba fillah, enyi ndugu zangu katika iman, idha kana ash-shirku fi hadha almustawa min alqubhi walkhuturati, utakapokuwa ushirikina ndio umefika daraja hii kutokana na ubaya na uovu, kadhalika na hatari yake iliyomo, basi yajibu ala almuslimi, inawajibika kadhalika kuwa macho kutokana na huo ushirikina, mtu kujiepusha nao kuingia katika ushirikina. Kadhalika ibadallah, tuwe makini na tuwafunze ndugu zetu na jamaa zetu walioko karibu kuhusiana na jambo hili, wajiepushe nalo, kwa sababu ni jambo khatiratun jiddan, ni jambo hatari sana, bal akhtar, bal ni hatari zaidi. Leo imefika Waislamu hawezi kuoa mpaka akaangalie, akapige kogwe, aende kwa mshirikina au kwa mganga, na aliyakuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man ata arrafan au kahina au sahira, yoyote atakayemwendea mganga au kuhani au mchawi, fasalahu an shay'in, akamuuliza kitu chochote, lam tuqbal lahu salatun 40 laylatan, hatakubaliwa mtu huyo sala zake siku 40, na anatakiwa aswali, na akiswali sala zake hazikubaliwi, na vipi akifariki katika siku hizo 40? Kadhalika katika hadithi nyingine kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayemwendea mganga au kuhani akamuuliza kuhusiana na kitu chochote akamsadikisha mganga huyo, basi ameyakufuru yale ambayo Yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Qur'an. Waislamu wangapi wanasadikisha waganga katika masiku yao tu ya kuoa? Leo mtu hao anaambiwa subiri uoe alfajiri, kwa sababu ya nyota yako, ukioa muda huu itaharibika ndoa yako. Urongo. Na watu wanasema usioe Jumanne ni siku ya nuksi, na si kweli, ni urongo. Yote ni katika mambo ya ushirikina ambayo yameingia katika mujtamaa wetu, katika jamii yetu, na yako mambo mingi min suwari shirki, katika mambo aina za ushirikina fil mujtamai, katika jamii yetu, lakini muda hautoshelezi. Ipo siku insha Allah tutakuja kuyazungumza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، واقم الصلاة.